Ambayo tutatembea nayo mpaka mwezi Julai mwaka 2025. Mchakato wa bajeti hii, waheshimiwa wajumbe, kama mnavyofahamu, umeanza kwenye timu ya wataalam iliyoongozwa na mkurugenzi. Timu ya wataalam imefanya kazi yake vizuri, na baada ya kutoka kwa timu ya wataalam tumekuwa na muda wa kutosha wa kujadili bajeti hii kwenye vikao vya kamati za kudumu za halmashauri. Kamati zifuatazo zilipata muda wa kujadili mapendekezo ya bajeti hii. Kwanza, kamati ya huduma za uchumi, afya na elimu. Pili, kamati ya mipango miji, ujenzi na mazingira. Tatu, kamati ya ukimwi, na mwisho ilikuwa ni kamati ya fedha na uongozi. Leo tumepata nafasi ya kutosha ya kukaa baraza na tukajigeuza kama kamati. Tumepata nafasi ya kujadili mapendekezo yaliyotoka kwenye kamati zote. Tumerekebisha pale ambapo tuliona kuna sababu ya kurekebisha. Tumeongeza pale mahala ambapo tuliona tuna sababu ya kuongeza, na tumepunguza pale ambapo tulikuwa na sababu za kupunguza. Lakini lengo letu limebaki lile lile la kuhakikisha kwamba tunaenda na matakwa ya nchi, kwa sababu bajeti ndiyo dira katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya maelezo hayo, naomba nitangaze mbele ya waandishi wa habari ambao tumewaalika kwenye kikao hiki cha baraza kwamba baraza letu leo tumekubaliana na tutakubaliana kwa tamko baadaye kupitisha bajeti yetu ya jumla ya shilingi bilioni 149 456 milioni 590,400.
Maendeleo ya wananchi wetu. Leo tumepitisha bajeti.
Hii ndiyo itakayokuwa bajeti ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa mwaka wa fedha wa 2024 na 2025. Lakini katika bajeti hii ninafurahi kuwaambia kwamba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kadiri miaka inavyozidi kwenda mbele imekuwa ikiendelea kujijengea uwezo wa kujitegemea, na hayo ndiyo malengo ya kiserikali ya serikali. Serikali zinataka halmashauri siku za mbeleni zijitegemee badala ya kutegemea ruzuku kutoka serikali kuu. Kwa hiyo kiwango cha ruzuku kutoka serikali kuu kimekuwa kikipungua mwaka hadi mwaka, kwa sababu manispaa yetu imekuwa ikiendelea kukusanya fedha nyingi, na katika hili nimpongeze mkurugenzi na timu yake kwa kukusanya mapato. Mapato yale yamekuwa yakipunguza gepu lile la serikali kuendelea kuleta ruzuku. Kwa hiyo kwa mwaka huu mtaona mapato yetu ya ndani katika hizo bilioni 149 ni shilingi bilioni 74 milioni 200 laki moja na 54 elfu ambazo zinafanya kama asilimia 49 hivi. Kipiga ni kama asilimia 49 hivi na karibia 50. Na serikali inatuletea sasa ruzuku ya bilioni 75 milioni 256 laki mbili na 34 elfu na 400 ambazo ni kama asilimia 50. Kwa hiyo mkiangalia mtaona kwamba manispaa ya Kinondoni sasa ukichukua fedha za ruzuku na fedha za mapato ya ndani ni kama zinatofautiana kwa kiwango kama cha bilioni 1. Hayo ni mafanikio makubwa na tunastahili kujipigia makofi. Lakini kama ulivyo utaratibu, serikali imetuagiza kwamba katika fedha zetu za mapato ya ndani ni lazima tutenge asilimia 70 iende kwenye miradi ya maendeleo. Katika hizi bilioni 74, sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumetenga bilioni 42 milioni 273 laki tano na nane elfu na mia mbili ambayo ni sawa na asilimia 70 ya bajeti yetu ya mapato ya ndani tunazipeleka katika miradi ya maendeleo. Hili nalo ni jambo ambalo tunastahili kujipongeza. Lakini kipekee niendelee kuishukuru serikali Kwa kuendelea kuilea halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuhakikisha kwamba inatenga fedha na inaleta fedha za kusapoti miradi ya maendeleo tunayoifanya kwa ajili ya wakazi wa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo katika mwaka ujao wa fedha wa 2024/25 ambao tutauanza Julai, tunaona kwenye mapendekezo yetu ya ile ceiling waliotuletea mpaka sasa wametuahidi watatuletea ruzuku ambayo itakwenda moja kwa moja kwenye miradi ya maendeleo ya jumla ya shilingi bilioni 18 milioni 518 na 77 elfu. Tuipongeze sana serikali katika eneo hilo. Lakini serikali bado imeendelea kubeba jukumu la kulipa stahiki na mishahara ya watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwenye bajeti ijayo watatuletea fedha za mishahara kwa maana ya kulipa watumishi wote wanaokadiria kufikia 5,000 hivi sasa, jumla ya shilingi bilioni 55 568 milioni laki saba na nane elfu na mia nne ambayo ni sawa na asilimia 37. Hii inaletwa na serikali kwa ajili ya kwenda kulipa mishahara ya watumishi. Lakini serikali inatuletea pia tunaita ile OC, other charges, matumizi mengineyo, wanatuletea jumla shilingi bilioni 1 169 milioni laki sita na hamsini na moja ambayo ni kama ni sawa na asilimia 1. Hii wanakuja kujazia katika matumizi mengineyo ambayo kwa sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumetenga na sisi fedha kwa ajili ya matumizi mengineyo, kwa sababu katika hii bajeti huwezi kutumia tu. Tuna magari yanahitaji mafuta, lazima yatembee, lazima tulipe umeme, lazima tulipe maji na vitu vingine na kadhalika na kadhalika. Lazima tununue magari kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma, lazima tutengeneze magari. Kwa hiyo katika bajeti hii tumetenga jumla ya shilingi bilioni 18 117 milioni laki mbili na kumi na saba na mia nane kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya kuendesha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo sasa jumla ya bajeti nzima inakwenda hiyo bilioni 149 456 laki tano na tisini elfu na mia nne. Lakini vipo vitu ambavyo tumeendelea kuvipa kipaumbele. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ingawa jukumu la uchaguzi linasimamiwa na TAMISEMI, sisi tumesema tujiongeze pale TAMISEMI ambapo itakuwa imechelewa kuleta fedha, walau na sisi tuwe na fedha za kuanzia. Kwenye bajeti hii tumetenga jumla shilingi milioni 500 kwa ajili ya kugharamia shughuli za uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi Oktoba mwaka huu wa 2024. Lakini tumeendelea kutenga fedha kwa ajili ya mfuko wa vijana na kina mama, jumla ya asilimia 10, 4 vijana, 4 kina mama na 2 watu wenye ulemavu. Kwenye bajeti hii tumetenga jumla ya shilingi bilioni 6.039 kwa ajili ya kuwawezesha kina mama na vijana na watu wenye ulemavu waendelee kukua kiuchumi. Lakini hatukusahau, tunajua serikali ilianzisha TARURA kwa ajili ya kushughulikia barabara zetu na miundombinu ya Kinondoni. Ninyi ni mashahidi, kwenye mvua hizi zilizonyesha Kinondoni imeathirika kwa kiwango kikubwa, na kupitia hii ni shukuru sana serikali inaongozwa na Rais Samia kwa kuikimbilia Kinondoni. Madaraja yamekatika, ninyi mnajua. Ukienda kule kata ya Kunduchi madaraja yameondoka, ukienda Mbweni, ukienda wapi, kote huko kumeathirika. Lakini tunaishukuru serikali kupitia Wizara ya Ujenzi imeweza kutukimbilia haraka na miundombinu imeendelea kurudi katika hali ya kawaida. Lakini na sisi kama Kinondoni tumesema ni lazima tuwashike TARURA mkono. Tumetenga asilimia 10 yetu ya bajeti ya jumla shilingi bilioni 6.039 kwa ajili ya kusaidia TARURA katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, mifereji ya maji ya mvua pamoja na vivuko ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo nilikuwa naomba sasa kutoa hoja ya kuwaomba waheshimiwa wajumbe wa baraza, baada ya kujadili kwa kina na marekebisho tuliyoyafanya, tukubali kupitisha bajeti ya jumla shilingi bilioni 149 456 milioni laki tano na tisini elfu na mia nne iwe ndiyo Bajeti pendekezo ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambayo unajua itakwenda Dodoma, wakitukubalia basi tuweze kuitekeleza kwa mwaka ujao wa fedha. Naomba kutoa hoja. Waheshimiwa, hoja inaafikiwa? Ndio. Hoja inaafikiwa? Ndio. Basi bajeti ya Kinondoni ndio hiyo, tujipongeze kwa kupiga makofi.